Na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amewaongoza wabunge kuomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were nyumbani kwake Karen. Wetangula akizungumza nyumbani kwake kwa marehemu Were, ameiomba familia ya Were kupuuza cheche za mitandaoni. Tazama.
Leo hii wabunge wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wameomboleza na familia ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were nyumbani kwake Karen. Akizungumza nyumbani kwa marehemu Were, Wetangula amesema kuwa atahakikisha uchunguzi unafanywa ili waliohusika na kifo cha Were wachukuliwe hatua za sheria.
Family you have lost. Don't pay any attention to the filth and nonsense on social media. Kenyans have become very callous. Kenyans have become very heartless. Kenyans have become people who is difficult to describe. Pay attention to your family.
Kwa upande mwingine, leo katika bunge la Seneti, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akitoa rambirambi kwa kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were, Sifuna amesema kuwa usalama wa kila Mkenya upo hatarini, huku akisisitiza kuwa usalama ukizingatiwa si tu kwa viongozi bali pia kwa Wakenya wote.
I continue to ask the police to do a very thorough investigation. And in fact, a proposal has been made that just the way that I saw the leader of majority and his community having an engagement with the Inspector General of the Police, perhaps we need to have a Kamkunji as well with the Inspector General of Police in the precincts of Parliament here, so that we can also ask him some questions, like I saw the residents of Transmara asking direct questions to the IG in terms of the security situation in that particular region.
Huku uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ukiendelea ili haki itendeke, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na maseneti wameomba usalama uzingatiwe si tu kwa viongozi bali pia kwa Wakenya kwa jumla. Mwili wa marehemu utasafirishwa hapo kesho na kuzikwa siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi huu nyumbani kwake Homa Bay. Rael Makona, KUTV.